Aha, tulia.
Mtoto ni mgonjwa, anakipeleka hospitali anafura tumbo, akipewa madawa hata ifanye kazi.
Nani huyo?
Mtoto wangu
Ako wapi?
ako hapa.
Si umlete bwana. Enda tumlete.
Apostle, niko na shida ingine.
Enda umlete mtoto kwanza, tutaongelea shida ukikuja hapa. Oh, ndio huyo. Okay. Mama, mtoto ako na nini? Wewe ni mke wa huyu? Okay, shida ni nini ya mtoto?
Kuna time anafura tumbo alafu anakataa kukula.
Eh?
Ukimpea chakula anatapika.
Akipewa chakula anatapika.
Anafura tumbo.
Okay. Haina shida, usimfungue. Shh. Sasa toto. Uko poa? Amepona. Shida gani?
Apostle, shida ni ya mapenzi kwa nyumba imedidimia sana.
Ya mapenzi, what do you mean? Kupewa ama kupeana?
Ni kupewa imekuwa chini ya Apostle.
Au kupewa?
Hata kwa mwezi naweza pewa mara moja.
Au upewi? Kwa nini unapewa mara moja?
Ndo nashindwa ni kwa nini, hata najiuliza.
Si ndio huyo hapa wewe, mbona upeani?
Hamu.
Ya?
Hivyo tu sinanga hamu.
Hauna hamu. Na ulikuwa na hamu kabla hujazaa mtoto. Ya?
Eh.
So sasa wewe unataka upewe mara ngapi kwa mwezi? Unajua lazima tuamulie hapa. Sijui Biblia inasema msinyimane.
Ni ukweli.
Kwa hivyo unaweza pewa kila siku, si ndio?
Ndio Apostle, nitashukuru.
Yeah. Mama, hiyo ni sawa?
Eh.
Ya? Kila siku utaweza?
Ndio. Eh.
Tuseme ile kitu kipo ni kwamba ni those are demon. Hizo ni demons zinafahamianga watu.
Nikilala na mapepo, nikilala na wanawake.
Unaota ukilala na wanawake. Sasa unaona every time unapoota ukilala na wanaume, kama ni mwanamke aota ukilala na wanaume, hawezi kuwa na hamu ya mwanaume hata kuwe nini.
Ndio Apostle.
Naye mwanaume akiota akilala na wanawake hawezi kuwa na hamu ya mwanamke. Sawa sawa. So unapata ya kwamba hata ukilala na huyo uridhiki, utosheki.
Ni ukweli Apostle.
Ni kweli atoshekangi?
Ndio.
Eh?
Eh, ni kweli.
Kwa sababu unapata ya kwamba si kupenda kwa watu. Unajua hizi problem usione kama ni wewe peke yako. Si kuna watu wengi sana. Lakini unapata ya kwamba wale watu mtu anaona kama ni kitu cha aibu. Lakini wewe uko open maana hutaki kuenda nje ya ndoa.
Ni ukweli Apostle.
Unaona kitu kama hiyo. So ni pepo tu, so there is no any problem because kama umezaa na mama ako sawa.
Ndio.
So nitawaombea na itakuwa sawa.
Ndio Apostle. Nitashukuru Apostle.
Upande wa mapenzi haikuangi na kupimiwa, ni vile mtajisikia. Kuna saa unaweza kuja kama umechoka. Kuna saa unaweza kuja kama umechoka, huwezi jilazimisha maana apostle alisema kila wiki mara mbili. Hapana. Aya, kuna wakati mwingine mnaweza enda hata siku 4. Kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hivyo mambo ya mapenzi haikuangi na mambo mengine, inakuanga tu ni ile murati umejisikia ni sawa na inakuwa sawa. Sawa sawa?
Ni sawa.
Yes.
Nataka umuombee aache kisirani juu hata mimi nikimwambia kitu hatakangi kunisikia.
Aache kisirani. Si kisirani, ni vile sasa amenyimwa. Kisirani zingine si kisirani, inakuanga tu hajapewa, unamuitisha pesa, anaona hapana. Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli Apostle.
Yes. Saa zingine ikuangi kisirani, hiyo kitu kinakuanga na kisirani nyingi sana. Unaweza ona hata wewe usipopatia mama. Unaweza ona mama ameanza kuimba nyimbo zingine hapa. Umejivalia ngozi ya kondoo. Unashangaa hiyo wimbo ni ya kitambo sana, mbona inaimbwa kwa nyumba? Ni kwa sababu nyimbo zingine haziimbwi kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya hiyo. Unaweza ona umeingia kwa nyumba unasikia umejivalia ngozi ya kondoo. Nene. Sasa kumbe si ngozi ya kondoo, anaona wewe ni bure. Na wewe unaweza ingia kwa nyumba usikie ameanza kuimba nyimbo kifo kifo kifo.
Ni ukweli.
So hiyo ni hiyo tu mama, hakuna kisirani. Si ni sawa sawa?
Ni sawa Apostle.
Kama kuna kisirani naondoa leo. Sawa?
Asante.
Shikana mkono moja. Baba, katika jina la Yesu nabarikisha hii ndoa mikononi mwako. Bwana mabwana, ukatende na ukaonekane. Mungu ukawalinde na ukawaregeshee mapenzi ya kwanza kwa jina la Yesu. Amen. Maana nimeona mlipokuwa mmeoana mapenzi ilikuwa juu sana.
Ilikuwa juu, ni kweli Apostle.
Nimeona ilikuwa juu sana. Kwanza huyu ndiye alikuwa anakuchokoza.
Ni ukweli kabisa.
Siku hizi hakuchokozi. Yeah, sasa nimewekelea tu fimbo nikasikia huyu ndiye alikuwa anachokoza, hiyo roho ikaenda. Uanze kuchokoza leo usiku na wewe uanze kufanya leo usiku. Twende kazi.
Amen.
Mungu awabariki.